Uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere International Airport ni moja kati ya viwanja maarufu kabisa duniani, na hivi leo klabu ya Simba imewasili katika uwanja huu kwa ajili ya kujiandaa na michezo mingine inayofuata ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara maarufu kama NBC Premier League pamoja na michuano ya kimataifa, mchezo wa marudiano dhidi ya Power Dynamo ambao unaelezwa na kucheza katika uwanja wa Azam Complex. Ni kikosi cha klabu ya Simba ambacho kinawasili jioni ya leo katika uwanja huu wa ndege wa mwalimu wa taifa hili Julius Nyerere, na klabu ya Simba kuweza kupata sare ya bao 2-2 katika uwanja wa ugenini, uwanja wa Levy Mwanawasa huko nchini Zambia, ambapo miamba ya kandanda kutokea nchini Zambia Power Dynamo waliwalika miamba ya kandanda kutokea Tanzania Simba Sports Club, timu pekee katika ukanda huu wa East Africa ambayo inashiriki katika michuano ya Super League. Simba Sports Club ikiwa chini ya Che Malone Fondoh, Sadio Kanouté, unazungumza Jean Othos Baleke pamoja na Clatous Chota Chama ambaye aliweza kuifanya Simba ikaondoka na sare katika uwanja wa ugenini. Ni mchezo wa aina yake na mengi yaliweza kutokea, pamoja na mlinda mlango wa klabu ya Simba Ayoub Lakred ambaye pia anazungumzwa kwa makosa ambayo yaliweza kufanyika katika mchezo ule, lakini kwa wenyewe Simba wanasemaje kuhusu afisa habari wa klabu ya Simba aliweza kuzungumza kile ambacho kimetokea katika uwanja wa Levy Mwanawasa. Simba anakwenda kujiwinda mchezo unaofuata dhidi ya Coastal Union Mangush kutokea jiji Tanga kuiwinda Simba Sports Club. Huenda akacheza mchezo huo katika uwanja wa Azam Complex. Ni mechi ya aina yake, ni mechi ambayo Simba na Coastal Union wanakwenda kujiuliza tena katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, ambapo Simba Sports Club ana uhitaji wa alama tatu ili kujiweka sawa katika zile mbio za kuwania ubingwa kwa mwaka 2023 2024. Simba Sports Club kikosi kizima ambacho kimesheheni wachezaji mbalimbali wa kimataifa pamoja na wachezaji wa ndani ambao wamekuwa na ubora mkubwa sana tangu msimu huu uanze. Kizungumzwa Simba ya Essomba Onana, Simba ya Sadio Kanouté, Simba ya Clatous Chota Chama, Simba ya Luis Jose Miquissone, Simba ya Fabrice Luamba Ngoma ambao wote walikuwa katika kikosi cha Simba ambacho kimecheza mchezo huko nchini Zambia na kuondoka na sare. Mchezo unaofuata ni Power Dynamo wanawasili Tanzania kuja kuvana na miamba hii ya kandanda ya Tanzania Simba Sports Club. Utakuwa mchezo wa aina gani? Mimi na wewe hatujui nani ambaye atafanikiwa kufuzu hatua ya makundi vilabu bingwa barani Afrika. Je, ni mnyama Simba ama ni Power Dynamo? Power Dynamo ataweza kutoboa katika uwanja wa ugenini, uwanja wa Azam Complex dhidi ya mnyama Simba ili kuweza kufuzu. Ikumbukwe Simba si mara ya kwanza kupata hizi mechi za kufuzu hatua ya makundi, maana ashafanya hivi zaidi ya mara tatu, kwa maana mara nne, akimtoa Nkana Red Devils kufuzu FC Platinum na timu zingine ambazo aliweza Simba kuzi outshine katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mchezo unaokuja ni mchezo ambao Simba anakwenda kujiuliza katika uwanja wa Azam Complex, uwanja ambao ni nyasi bandia, lakini Simba washazoea kufanya mambo haya makubwa, kufuzu hatua ya makundi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Lakini this time around Simba anakwenda kujiuliza katika uwanja wa Azam Complex, na ndio maana Simba amesema kwamba mchezo unaofuata wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara wataulazimisha ucheze katika uwanja wa Azam Complex kwa sababu ya wachezaji kuzoea nyasi, maana pitch ambayo si asilia katika miguu yao. Ni mchezo ambao Simba akiweza kufafanua kama unaweza kupata ushindi. Unamwona mbele yako ni Ayoub Lakred ambaye pia amewasili katika uwanja wa ndege wa Mwalimu Julius Nyerere na akiwasili namna hiyo akiweza kufanya mambo makubwa katika mchezo wake wa kwanza kuifanikisha Simba kuondoka na sare ya bao 2-2, ambao pia kwa wapenzi wa kandanda ama wachambuzi wa football wanakwambia ni matokeo ambayo si mabaya, kwa maana ya ukiyapata ugenini, ukipata sare ya 2-2 ugenini, kujiuliza nyumbani ni jambo la kawaida. Unamwona mbele yako ni Jean Othos Baleke ambaye pia naye alikuwa katika kikosi cha Simba dhidi ya Power Dynamo, mchezo wa kimataifa, mchezo ambao Power Dynamo walionyesha nini ambacho wamejifunza kutoka katika mchezo wa awali walipovaana dhidi ya Simba. Jean Othos Baleke mwamba huyu hapa kutokea nchini Kongo, ana bora mkubwa sana mguuni mwake, analijua goli. Ni mmoja kati ya watu ambao Simba wana muhusudu kwelikweli kuendelea kuitumikia klabu yao. Ni Jean Othos Baleke akiwasili katika uwanja wa ndege Mwalimu Julius Nyerere International Airport kama ambavyo unaweza kumtazama, lakini pia wachezaji kadhaa ambao tayari wameshatua katika uwanja huu wa Simba, na kubwa zaidi ni bora wa klabu hii katika michuano mbalimbali ya kimataifa ambayo amekuwa akifanya hivyo, bila kusahau katika michezo unaofuata ama kwa maana mchezo wa Super League ambao Simba anacheza dhidi ya Al Ahly kutokea nchini Misri. Ni mchezo ambao Simba wenyewe kwa kimataifa umekuwa ni ishara yao, kwa maana umekuwa ukionyesha ubora mkubwa sana mchezo wa kimataifa. Unamuona mbele yako ni Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, ambaye pia naye aliweza kutupia bao mbili katika mchezo uliopita wa kimataifa dhidi ya Power Dynamo kuweza kuondoka na sare ya bao 2-2 wakiwa katika uwanja wa nyumbani kwa upande wa Chama, uwanja wa Levy Mwanawasa, Simba akiondoka na sare ya bao 2-2. Ni ulikuwa mchezo wa aina yake na Simba Sports Club walienjoy kuona aina ya football ambayo ilichezwa kwa upande wa klabu ya Simba.
Bwana huyu gari hapa.
Si hapa vyema kabisa.
Naam, viongozi wa Simba Sports Club
Jamani, hata mimi nina jambo, njooni niwaambie basi. Njooni niwape taarifa, nina jambo.
Na Louis Jose Miquissone Konde Boy.
Nina jambo, njooni niwaambie.
Naye amewasili hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere. Luis Jose Miquissone naye yuko Tanzania Bara NBC.